Hii hapa ni exclusive news kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Ni wakati na wasaa mwingine nakuletea exclusive news na update zote za entertainment, burudani pamoja na michezo ambazo zinaendelea kujiri every day ndani ya East Africa lakini pia na duniani kwa ujumla. So kuna bifu kubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ikizungumzwa zaidi kwamba hawa watu sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano. So Diamond Platnumz mwenyewe hajazungumza chochote mpaka time hii, lakini kwa upande wa confirmation kutoka kwa mlengo upande wa kike ambaye ni Zuchu, ameweza kutiririsha ujumbe mrefu kupitia kwenye page yake Instagram at the Instagram session kule ya stories. Ameweza kuzungumza mengi sana na kudai kwamba kuanza sasa yeye na Diamond Platnumz wameshaachana. Na Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kuachana, masakata haya yanafika time ya kama mara ya tatu hivi. Mara ya kwanza walizinguana, wakakaa kidogo wakapatana, mara ya pili tena mambo yakawa hivyo, na mara ya tatu ikawa kubwa kuliko, ambapo Zuchu alianza mpaka kubeba mabegi yake pamoja na kila kilicho chake na kutimkia nyumbani kwake mwenyewe binafsi. Unajua Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa sasa wanaishi kwa pamoja, lakini kutokana na vile ambavyo Diamond alivyoweza kumuudhi na kumkera Zuchu, aliweza kupandisha sukari kiasi ambacho Zuchu hakuweza tena kuvumilia, akaamua moja kwa moja abebe mizigo yake na kuelekea akaishi mwenyewe kwa kujitegemea ale 50 zake, sio? Sasa Diamond Platnumz yeye binafsi, yeye kwake inaonekana hili ni kama swala ambalo halimuumizi sana kichwa, kwani hata mara kadhaa ambapo Zuchu alikuwa akizinguana naye alikuwa sio mtu wa kusema kuja mitandaoni na kuzungumza, japo labda itakuwa inamuuma tu huko wanapokutana live wanazungumza, lakini sio kwenye media. Lakini Zuchu huwa anatangaza kutokana na unajua tena watoto wa kike mioyo yao, hivyo basi inamuuma, anahisi kwa kutoa dukuduku lake ni bora akashare yake pamoja na mashabiki ili katika namna moja ama nyingine aweze kujipoza, lakini pia ushauri wa hapa na pale. Na of course mashabiki wameweza kumshauri, wapo wengine wanadai kwamba aendelee tu na mziki wake, achane na Diamond, lakini wengine wapo wanasema couple yao yeye na Diamond Platnumz ni miongoni mwa favorite couples, hivyo basi avumilie, kwani ukubwa jalala na jalala.